Msimu huu katika timu ambayo ina changamoto nyingi na mbovu, Yanga. Ndio maana nikisema tulikuwa walikuwa na Mwambafai mwanzo wana kikosi kipana, na kweli nilikuwa nakiona kwa misimu kadhaa iliyopita, lakini kwa msimu huu Yanga ukimtoa Aziz Ki na Aucho, Yanga inashika hata nafasi ya 5. Yaani zaidi shairi. Lakini janja janja nyingi ambazo zinaendelea, ndugu yangu amezungumza point sana kwenye ule uwanja wa Tabora. Kinyago Tabata nilikuwa pale. Kama kufungiwa basi itakiwa ufungiwe kabla hata sisi Simba hatujafika pale, kwa sababu nilivyofika pale, ukiangalia unaona unavyosema uwanja uko ukiwa safi, ina maana kuanzia kwenye pitch hadi kwenye maeneo yanayokaa watu na vyoo. Kwa kweli Tabora kwenye vyoo ni changamoto. Ukiingia unaambiwa usitoke, ukitoka ndio jambo lako limeisha. Kwa hiyo hivyo hawakuona hao wanaomiliki viwanja. Hakuna choo. Uwanja mzima hakuna choo, zaidi zaidi kwa wachezaji basi, lakini mashabiki wote walikuwa wamejaa pale toka walivyosimama ndio hapo. Ukitaka kutoka askari akwambia ukitoka nje ndio salamu alaykum, uingii tena. Kwa hiyo hicho mimi kwa kweli sikufurahiwa nacho. Niliona mashabiki ambao wametoka mbali lakini wanahitaji kupata haja zile ndogo, lakini inakuwa changamoto. Kwa hiyo hilo hawakuona, wanakuja kuona saizi. Yanga ilitakiwa akacheze naye pale. Akaone ladha ya pale kwenye asali. Kwa sababu kama sisi tumeenda kuona na tumepambana tukachukua alama 3, na wao itakiwa waende pale hii Yanga hii ilivyo hii, tia maji hii iende pale. Mimi naamini asingechomoka, lakini kama ndugu yangu alivyosema, mazingira yapo yanaonekana dhahiri shairi kabisa, mtu anaonyeshwa kabisa walau anatafutiwa nafasi awe bingwa. Tunaona sababu mimi kwanza kikubwa ambacho nashindwa kushangaa kwa mara ya kwanza nchi, yani hakuna taifa ambalo linaweza likaweka mdhamini mmoja akamiliki walau timu hizo vilabu 8. Tukiuliza sisi mashabiki, tukitoa mazungumzo yetu kwa viongozi wetu hatujibiwa. Hatujai kuona viongozi wakijibu. Sasa hatujajua changamoto ni nini, kwa sababu ukiangalia Simba Sports sio kwamba tajiri Mo Dewji hana pesa, lakini anaangalia kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu unatakiwa uheshimike, kadhamini Simba. Kwani hajadhamini vilabu vingine? Kwa hiyo tunakoelekea huku ni changamoto sana. Kwa hiyo mimi nasema hadi saa hizi kwenye renki tunasema tuko nafasi ya 4.
Ya 4.
Ina maana angekuwa kwa mfano Namungo angepatiwa mdhamini kama wakina Asas, mbona matajiri wako wengi sana. Kila timu ikapata mdhamini wake. Yanga naye akabaki na JSM. Mimi nakwambia hii ligi ingekuwa nafasi ya pili. Misri wangeanza, sisi tungekuwa namba 2 na mpira ungekuwa mzuri mno, lakini kwa janja janja ambazo zinaendelea zaidi shairi inaonekana kabisa mtani anataka apewe nafasi nyingine. Ndio.